Watu wenye walibribe na itengenezwe huku.
Shirika la kukadiria usalama wa mimea KEPHIS limezindua kikosi cha kuangazia usalama wa chakula na misaada ya binadamu ya bidhaa za vyakula kwenye makao yake mtaa wa Karen hapa Nairobi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti wa KEPHIS Joseph Ruaki na mkurugenzi mkuu Profesa Theophilus Mutui walielezea kuwa serikali imejitolea kuhakikisha usalama wa chakula kinachotolewa kama misaada nchini.
As you all know, KEPHIS is the National Plant Protection Organization and the IPPC. We are delighted to host this group because one of our mandates is to support food safety in Kenya. Whatever food origin of plants, we always inspect to ensure that is free from pests and diseases, as well as no heavy metals, no mycotoxin, aflatoxins, and so on.
We are here this week to continue our deliberations to understand the stakeholders in the aid supply chain and determine ways that we can mitigate pest risk to ensure that communities and countries are not adversely impacted by pest introductions.
Na spika wa kaunti ya Isiolo Mohamed Roba ameachiliwa kwa